Dalali wa Taifa, leo niko Tuangoma Mwembe Mtengu Lugwadu. Hapa ni kama vile tu tuko Kigamboni hapa. Na nyumba hii hapa nzuri kabisa, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo, jiko na chumba kimoja ni master pamoja na dining. Nyumba imenyoka na hii nyumba bwana inatupwa, bei ni shilingi milioni 35 tu. Umeme uko tayari kwenye nyumba. Nyumba ni kama unavyoiona, ila kwa sasa mwenyewe yupo kazini, tumeshindwa kuingia, ila utakapokuja utaingia ndani. Nyumba kama unavyoona madirisha ni aluminium na mtaa ni wa kishua sana. Unaona eh? Kama unavyoona watu wamejenga, watu wanaendelea kujenga. Wewe unataka nyumba ya haraka, karo la choo ili hapa. Unataka nyumba ya haraka uje ukae, uhamie, utulie, upunguze stress. Huduma zote za kijamii zipo kama vile shule, makanisa, misikiti, umeme, maji, maduka. Umeona, si unaona maduka haya? Sasa hivi na bodaboda na zenyewe zimekuwa huduma za kijamii sasa hivi. Ila tu unakuwa makini usipakie wanafunzi. Watoto wako wanasoma, usiwapakie kwenye bodaboda sasa hivi ni changamoto. Uaminifu umekuwa zero sasa hivi. Unaona mtaa mzuri kabisa, nyumba iko mtaa mzuri, inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 35, nyumba imekamilika kabisa. Sasa ni wewe, nyumba imekamilika, mtaa umechangamka, ila zingatia, sio karibu na barabara ya lami. Unakuja huku, unakuja kuchili huku. Huku ni Lugwadu, kutoka barabara ya lami mpaka hapa ni mbali. Sasa so mteja wangu unakuja tena, unakuja kuangalia nyumba, unafika njiani unaanza kusema mbali. Ingekuwa karibu pale, karibu na lami, ingeuzwa milioni 80, 90 au 100. Kauzwa around milioni 100, ila unauzwa milioni 35 kwa kuwa iko mbali. Kwa hiyo ambao unataka kuja kuanza maisha, unataka kuhama huko uliko uje ukae huku utulie na familia yako, ila kunafikika. Umeona chopa dalali hapa imefika hadi site. Barabara ni za kawaida tu, unaweza kufika. Umeona eh? Unafika kabisa. Nyumba hii hapa, nyumba kali, madirisha makubwa yenye ubora na uzani wa kutosha. Nyumba imejengwa vizuri, msingi umekaa vizuri, milango mizuri. Umeona eh? Nyumba hii hapa, barabara kubwa kabisa hiyo hapo. Umeona magari yanapita hayo. Kwa hiyo haiko mbali na barabara kubwa ya mtaa. Lakini sasa huku kuna daladala, zinafika hadi hapa pembeni ya hii nyumba tu. Na maana hiyo barabara niliyokuonesha hapo, daladala zinapita hapo. Kwa unapanda daladala moja mpaka Mbagala au unapanda daladala mbili mpaka Kariakoo. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, usafiri upo mpaka huku. Ijapokuwa huku barabara ya lami ni mbali, lakini usafiri wa mpaka Kariakoo upo. Unaona kuna watu wanakaa huku wanafanya kazi posta, wanafanya kazi Kariakoo, maisha yanaendelea. Unaona eh? Kwa hiyo karibu sana ujipatie nyumba hii hapa nzuri, inauzwa kwa bei che.